Sobo Sangiliwa, karibu tena. Leo tunakwenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kuficha subscribers katika account yako ya YouTube. So if kama una channel ya YouTube na unataka ufiche wale subscribers wako, na inakuwa ni ngumu, wengi wanakuwa wanashindwa kuficha subscribers katika section ya kwa kutumia PC, kwa sababu unapokuwa unaenda kwenye simu kuna muda na kuna simu ndio una switch off na unaweka wale subscribers wako kwa private, lakini issue inakuwa bado wanaonekana. So kama unatumia PC na unataka kufanya hii situation ni rahisi kabisa, kisha unafuata step zangu. Cha kwanza kabisa utakiwa ulogin katika web browser na uwe katika application ama website ya YouTube na uwe uko login katika account yako ambayo ina channel yako. Baada ya hapo itakuruhusu kuweza kuclick hapa katika hii menu ama hii profile ya YouTube. So baada ya hapa tutafungua YouTube Studio. Tukishafungua YouTube Studio kama hivi, hautakiwi kugusa vipengele vyote hapa. Kuna kipengele, vipo vipengele vingi vingi hapa, vyote viache, lakini kuna kipengele cha mwisho hapa kinaitwa setting. Utakigusa kipengele cha setting. Hapa kwenye kipengele cha setting, kama unapata kuona, utagusa kipengele cha channel hapa kinaitwa channel. Kwenye kipengele cha channel, luka sehemu ya info, ya basic information, alafu njoo katika sehemu ya advanced setting. So kwenye advanced setting utaona kuna sehemu ya audience na vitu vingine. Wewe uta scroll kwenda chini hapa kwa sababu utakiwa utafute sehemu ambapo utaenda kufanya hii issue. Ukishashuka chini hapa tutafuta sehemu ya subscribers counter. Okay. Subscribers counter kama unapata kuona hapa inakwambia display the number of the people subscribed to my channel, so iko enabled. So utatoa hili tiki hapa ili uweze kuficha, kwa sababu hapo inakuwa inaonyesha. So ukishagusa hapo itakwenda kufanya disable kwamba haitakuwa ina show zile subscribers. So subscribers zako zitakuwa ni private kuanzia hapo utapokuwa ume access ama umekuja ku switch off hii taarifa, and then utakiwa kugusa save. Cha kufanya itafungua private page, ama utatumia simu yako ama ya mtu mwingine, utakuja kwenye private page. So let's say tunagusa hapa juu, halafu tunafungua private page. Ni private page utaandika YouTube. So tuta searching for YouTube. Tukishaingia kwenye YouTube ili tuweze kusearch, je, channel inakuwa visible ama iko vipi? So kama unapata kuona hapa, tunaingia katika private, alafu then tutakwenda kusearch ile YouTube channel ambayo tumefanya. So nakwenda kusearch YouTube channel yangu ya Jiriwas TV. So as you see here, pia hatuzioni zile subs hapa juu, zile subscribers tunakuwa hatuzioni, lakini kwa kuwa tumetumia private, so hapa ziko hidden, tofauti na mwanzo kuwa zinaonekana. Kwa mpaka hapa tutakuwa umefanikiwa kuweza kuficha zile subscription zako. Kama utakuona pia channel yangu haiko na subscribers, kwa sababu ungetakiwa wawe wana appear hapa chini ya hili jina. So asante sana, kama unapenda video zangu tafadhali like, alafu pia comment kama unataka video zingine ziendelee. Naitwa Sobo Sangiliwa na hii ni Jiriwas TV.